إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
Naam, taban mara mwisho yani katika juma lililopita tulianza mlango unaozungumzia masala ya viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, babu ma jaa fi na'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tukasoma mpaka katika hadithi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. An Abi Hurairah radhiallahu anhu qal kana lina'li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani. Tulisimamia hadithi hii taban. Katika hadithi hii kwamba Abi Hurairah anasema viatu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vilikuwa vina kibalani, yani kanda mbili. Naam, kwa hivyo leo tunaondokea hadithi hapo mbele ni hadithi ya yani Umar bin Huraithi radhiallahu anhu yaqul raaitu, nimemuona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli, akiswali fi na'laini, akiswali na viatu viwili, yani kwa maana ameswali na viatu. Viatu viwili hivyo vilikuwa vina sifa ya makhdhufataini. Makhdhufataini yafasiriwa nini? Kwamba zina soli mbili chini huku. Mara nyingi kwenye kiatu tunaambiwa inakaa soli, kwa hiyo vilikuwa ni vina soli mbili. Kiatu cha mguu wa kulia kina soli mbili na kiatu cha mguu wa kushoto kina soli mbili. Kwa Kiswahili inaitwa soli, yani ya chini, lea ya chini hii. Anasema Umar bin Huraith, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alaini, akiswali na viatu viwili, makhsufataini, viatu viwili hivi makhsufataini, yani vimekuwa chini vina soli mbili. Wamefasiri katika baadhi ya sherhe wanasema hii makhsufataini kwa maana kulikuwa kuna lea chini ya viatu vyake, dhammu fihima taqa ila taqa, yani lea ya kwanza alafu ikabandikwa na lea ya pili. Na kiatu cha mguu wa kulia vile vile lea ya kwanza ambayo ndio soli yenyewe, alafu ikabandikwa na soli nyingine. Kwa hivyo hii ndiyo inaitwa makhsufataini, yani viatu ambavyo vilivyokuwa vina soli mbili. Kutoka kwa Umar bin Huraith radhiallahu anhu yaqul raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli fi na'alaini, nimemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali na viatu viwili maksufataini, vyenye soli mbili, yani kila kimoja kina soli mbili. Katika kitabu cha Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya cha al-Allama al-Muhaddith Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullahu, akasema ya kwamba soli hizi mbili au kuswaliji yani wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na viatu, wa yu'khadhu min alhadithi jawazu as-salatu fi na'laini. Hadithi hii inatupa fundisho ya kwamba inajuzu, inafaa, ni sahihi kuswali na viatu viwili, au utasema yafaa kuswali na viatu kwa mujibu wa hadithi hii ambayo tumeisoma sasa hivi. Al-Albani rahimahullah katika Mukhtasar Shamail al-Muhammadiyya Anasema wa yu'khadhu min alhadithi, na inapatikaniwa faida katika hadithi hii, jawazu salatu fi na'laini, inajuzu kuswali na viatu viwili. Ni jambo ambalo hili ni mashuhur au linafahamika katika fikihi ya Uislamu. Ila katika suala hili la kujuzu hakuna mwanazuoni aliyepinga kwamba haifai kuswali na viatu, hakuna. Lakini wanazuoni wamekuja kukhtilafiana katika hali ambayo, je, tunaweza tukaswali na viatu vyetu katika zama zetu za sasa? Zama zetu za sasa ni zama ambazo misikiti kama tunavyoiona, misikiti mingi imekuwa katika hali ambayo ya unadhifu mkubwa kutokana na mabusati au makapeti au mikeka ambayo inakuwa inafanya nini, inatandikwa katika misikiti hiyo. Kwa hiyo ni vizuri kabla hatujaenda mbele tukapata kuwa na mawazo mapana juu ya suala hili kwamba inajuzu kuswali na viatu viwili. Je, inajuzu kuswali katika misikiti yetu hii ambayo imetandikwa mabusati? Wamehitilafiana na zuoni katika mtazamo tofauti. Kuna wale wengine ambao wanasema kwa hali hii tulionayo sasa, basi si vizuri kwamba mtu kuingia na viatu msikitini akaswali navyo. Na kuna wanazuoni wengine wanasema ni kwamba sunna hii ya kuswali na viatu haichagui zama. Zama za Mtume ilikuwa yafaa, basi ila yaumil qiyama, yani mpaka siku ya kiyama bado sunna hii itakuwa ipo. Tukirudi katika majmuu fatawa ya Fadilati Sheikh Ibn Baz rahimahullah, aliulizwa swala ya kwamba ma hukmu as-salatu fi an-ni'al, nini hukmu ya kuswali swala na viatu vyake mtu kavaa? Faajaba, akajibu Sheikh Ibn Baz kwa kusema hukmuha alistihbabu, ni kwamba kuswali swala yani mtu na viatu viwili ni jambo ambalo istihbabu kwa maana ya sunna, baada taakudi min nadhafatiha, lakini bas under condition, baada ya kuhakikisha kwamba viatu hivyo viko safi. Baada taakudi, baada ya kuhakikisha, yani mtu unajiridhisha kwamba viatu vyangu viko safi. Ibn Baz anasema hakuna tatizo lolote, lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yusalli fina alayhi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali na viatu vyake. Waliqaulihi sallallahu alaihi wasallam, na katika kauli yake bwana Mtume aliposema innal yahuda wan nasara, mayahudi na manasara, la yusalluna fi khifafihim, hawaswali na hofu zao, wala fi ni'alihim, wala hawaswali na viatu vyao. Kwa hiyo nyinyi Waislamu fakhalifuhum, nendeni kinyume nao. Kwa hiyo Mayahudi na Manasara wao hawaswali na viatu vyao, nyinyi swalini na viatu vyenu, muwe against yao. Na akasema Ibn Baz, waman salla hafiyan fala ba'sa, na kama mtu ataswali pekupeku miguu chini hakuvaa viatu, basi hakuna ubaya wote. Kwa nini? Li'annahu kad thabata, imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yusalli fi ba'dhi al-ahyan hafiya, baadhi ya nyakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali miguu chini. Akasema Ibn Baz katika fatawa yake, wa idha kana almasjidu mafrushan, mahalu shahid, itakapokuwa msikiti mafrushan umetandikwa mabusati au mazulia, fa innal aula khal'uha, lililo bora zaidi mtu bora kuvivua viatu. Kwa hiyo mtazamo wa Ibn Baz anasema misikiti ambayo imetandikwa mazulia, basi ni bora zaidi mtu anapokwenda kusali avue viatu vyake, hadharan min tawsikhi alfarsh, kwa kuchelea pasije pakachafuliwa mazulia au mabusati au makapets. Wa tanfiru almuslimina min sujudi alaiha, na Waislamu wakishaona kwamba asujudu anasikia harufu ya uchafu, anaanza kukimbia. Kama alikuwa ndo pale anatafuta angle nyingine, akikuta angle nyingine nayo kuna akisujudu kuna uchafu, atakwenda nyuma msikiti, mwisho atauhama msikiti kabisa. Kwa hiyo Ibn Baz rahimahullah Yeye mtazamo wake ni kwamba uswaliji na viatu mtu katika misikiti yetu ya sasa ambayo imetandikwa mabusati na mazulia, ni bora mtu akaswali pekupeku miguu chini. Hii ni kauli ya nani? Kauli ya Ibn Baz rahimahullah. Na Al-Albani rahimahullah katika baadhi ya fatawa zake alipoulizwa juu ya kadhia hii ya kuswali na viatu akasema, waqala Sheikh Al-Albani rahimahullah, waqad nasahtu ikhwanana as-salafiyin, na kwa hakika mimi nimewapa nasaha ndugu zangu masalaf, alla yatashaddadu fi hadha hadhihi almas'ala, ni kwamba wasiweke ile hali ya kususua, ikawa mtu amechukulia ile ngangari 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 heka heka kwamba asali na viatu. Al-Albani anasema mimi nimetoa nasaha kwa masalaf wasichukulie jambo hili ikawa ndo kusema ndo sunna, ikawa sasa kuna ile hali ya mtu lazima swali na viatu. Anasema lima hunaka min fariq baina almasajid alyawm almafrusha bisajad alfakhir wa baina ma kuna alayhi almasjid an-nabawi fi zamanihi alawwal. Anasema iko tofauti baina ya misikiti yetu ya sasa ambayo imetandikwa mazulia au misala na ule msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika zama zake, iko tofauti. Na amaanisha kwamba msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa hauna mazulia, hauna makapet, hauna vitu kama hivyo. Kwa hiyo usaliji wa viatu ilikuwa hakuna athari yoyote. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu kuna mazulia na vitu kama hivyo, tena mpaka yasafishwe kwa kum, basi imekuwa iko tofauti kubwa. Waqad karantu lahum dhalika bimathali min as-sunna fi qissati al-ukhra. Sasa Al-Albani rahimahullahu anataka kukujulisha juu ya suala hili, lakini kwa kutumia mfano mwingine. Mfano gani? Anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qad amara man badirahu al-bussaq al-muhat wa huwa yusalli an yabsaqa an yasarihi au tahta qadamaihi. Katika hadithi mashuhur kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maagizo yule ambaye atakayekuwa mate au makohozi yamemshinda, yamekuwa ni mengi katika mdomo wake na hana namna, basi ayateme mate yale chini ya mguu yake hapa upande wake wa kushoto. Anasema Sheikh Albani, wa hadha amrun wadhih, jambo hili ukiliangalia liko wazi kiasi ambacho ni yatamasha maa kauni al-ardh ay ardhi al-masjid, linaendana linaoana na ile ardhi ya msikitini. Kivipi? Ukitema mate kuna hali ambayo kuna mchanga, kuna mawe mawe, kuna changarawe, basi inaendana yatamasha. Lakini akasema shekhe, falyaum almusalla masjidi mafrush bisajad, lakini leo misikitini imetandikwa mabusati au mazulia kama mnavyoona nyinyi hapa, yanapendeza kabisa kabisa. Fahal yaquluna innahu yajuzu an yabsaqa ala sajad, je, watu watasema kwamba je, inajuzu mtu kutema mate juu ya zulia? Huu ni mfano, anasema fahadhi katilka, yani mfano huu ni kama mfano wa viatu. Angalia mwenyewe leo una makohozi, una mate, tema juu ya zulia letu hapa, unajisikiaje wewe? Sasa na vile vile leo katika misikiti yetu kuna yani mafrush, imetandikwa mazulia, ingia na viatu, unajisikiaje? Lakini wakati wa Mtume SAW salam ilikuwa msikiti ni ardhi, yani ni udongo mtupu au vichangarawe changarawe. Sasa ukitema mate hakuna athari, na ukiingia na viatu msikitini hakuna athari yoyote. Kwa hivyo huu ni mtazamo wa nani? Ni mtazamo wa Sheikh Al-Albani rahimahullahu katika swala hili. Na wakad suila ulama lajnati daima, waliulizwa swala hili. Muulizaji anauliza, hasala khilafun fi hukmi dukhuli almasjidi bil ahdhiya wassalatu fiha fama hukmu ash-shar'u fi dhalik. Kuna tofauti ya maono juu ya suala la mtu kuingia na msikitini na viatu akaswali navo.
Je, sheria inazungumza nini? Faajabu lajna, wakajibu wakasema hivi, min hadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba dukhulul masjid bin na'li wassalatu fiha, ni mtu kuingia msikitini na viatu vyake na akaswali na viatu vyake. Kwa nini? Kwa sababu uko ushahidi wa hadithi ambayo rawa Imam Abu Daudi katika sunani yake bisanadihi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala, anasema Sa'id al-Khudri, bainama an-nabii sallallahu alayhi wasallam yusalli bi ashabihi, wakati Mtume salam alipokuwa akiwasalisha masahaba zake, idh khala'an alayhi, mara akaonekana avua viatu vyake, faadhahuma an yasarihi, akaviweka viatu vile upande wake wa kushoto. Falamma raa dhalika alqaum, masahaba wapo nyuma yake walipomwona Mtume saa salam avua viatu, na wao alqau ni'alahum, nyuma watu wote masahaba wakavua viatu vyao. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametakiwa aigwe kwa kila jambo, kama ilivyokuja katika sura mbalimbali, wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana ila akhiril aya. Sasa Mtume kaswali na viatu na masahaba wote nyuma kaswali na viatu. Mtume katikati ya swala akavivua viatu na masahaba wote wakavivua viatu ndani ya swala ile. Namna gani masahaba walivyokuwa wakitekeleza maagizo ya Mtume pindi tu wanapomuona jambo lolote. Falamma qada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatahu, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza sala yake akawauliza masahaba, ma hamalakum, ni jambo gani lilokupelekeeni ala ilqaiha ni'alakum, ikafanya nyinyi mvue viatu vyenu ni nini? Kuna reason behind gani? Kuna sababu gani nyuma iliyokufanyeni mkavua viatu vyenu? Wakalu, wakasema raainaka alqaita na'laka fa alqaina ni'alana, tumekuona Mtume Rasulullah wavua viatu na sisi vile vile tukaona basi bora tuvue vua vyetu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapana, inna Jibril alayhi salam atani fa akhbarani, mimi Jibril alinijia na akanihabarisha anna fihi ma qadara, kwamba ndani ya viatu, chini ya viatu vyangu, chini kwenye soli kuna uchafu. Jibril amenisimulia hivyo. Waqal, na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia masahaba, idha jaa ahadukumul masjid, atakapokuja mmoja wenu msikitini, falyandur, basi na aviangalie viatu vyake. Sasa hapa pana fundisho moja muhimu kwamba huko kuswali na viatu, basi kuna step 1, step 2, step 3 mpaka unaswali navyo. Kwa hiyo unapoingia msikitini, basi viangalie viatu vyako. Fa in raa, kama mtu ataona fina alaihi qadra au adha, akaona uchafu au akaona vitu ambavyo vyenye maudhi, faliyamsahuhu waliyusalli fihima. Cha msingi ni kwamba inabidi avifute, avipanguse na aswalie navo. Kwa hiyo haikuja mujarradi tu watoka huko na maviatu yako unaingia msikitini na kuswali. Unabakia mlangoni pale, unavigeuza viatu vyako, unaviangalia viko safi, vina matatizo na michanga si na nini, unakunuta yote kabisa kabisa mpaka viatu vinasafika, unavivaa, unaingia navyo msikitini, unaswali navyo. Na vile vile waraa Abu Daudi aidan, akapokea Imam Abu Daudi kutoka kwa Ya'la bin Shaddad bin Aus an abihi qal qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifu alyahudi fa innahum la yusalluna fi ni'alihim wala khifafihim, nendeni kinyume na Mayahudi kwani wao hawaswali na viatu vyao na vile vile hawaswali na hofu zao. Almuhim ni kwamba kuswali hiji na viatu kama lajna ilivyosema ni jaiz kwa mujibu wa riwaya hizo, lakini lajna sasa wanafanya conclusion juu ya haki, yani hukumu hii, lakini baada an furishat almasajid bilfarsh alfakhir fi alghalib, Lakini baada ya kwamba sasa misikiti furishat, bimaana imetandikwa bilfarsh, mazulia, tena mazulia yenyewe alfakhiri, mazulia ya fahari. Mara nyingi misikiti mingi hususan ya mijini inakuwa mazulia yake ni mazulia sio mazulia yale ambayo yalikuwa ya low quality, mazulia hasa. Na kuna baadhi ya misikiti unaweza kuingia mguu wako ukabonyea hivi chini ukasema ntazama, kumbe ni zulia tu jinsi lilivyo. Sasa Lajna anasema baada ya kwamba misikiti imefika hatua hiyo ya kutambazwa, kuenezwa mazulia katika misikiti hiyo, yanbaghi liman dakhala almasjid an yakhla'ana alayhi, basi yampasa yule ambaye aingia msikitini bora avue viatu vyake, riayatu linadhafati alfarsh, kwa lengo la kuchunga unadhifu na usafi wa mazulia. Wamanan litaadhi almusallina bima qad yusiba alfarsh mimma asfal aladhiyati min alqadurati wa in kanat tahira. Wanasema Lajna ya kwamba ili kulinda unadhifu wa mazulia bora mtu avue tu viatu vyake, kwa sababu mtu anawezekana akaingia msikitini akaona viatu vyake viko safi, lakini kumbe kuna baadhi ya usafi uchafu hakuuona ukabakia pale, na mwingine akaja akaingia hakuuona. Sasa ili kuepukana na dhana hii, basi ni vizuri kabisa mtu anapoingia msikitini avue tu viatu. Hii ni mtazamo wa nani? Mtazamo wa Lajna katika hali hii. Hii ni sehemu ya kwanza, kama tulivyosema kwamba swala hili lina pande mbili, uswaliji wa viatu katika zama zetu na viatu msikitini katika zama zetu. Sasa tunaangalia upande wa pili wao. Baadhi ya maulama min almuasirin as-salafiyin wao wamekuja na msimamo ya kwamba ukuswaliji wa viatu na viatu katika misikiti iliyotandikwa mazulia hakuna tatizo lolote. Miongoni mwa hao ni Fadilati Sheikh Muqbil bin Adi Al-Wadi'i rahimahullah. Sheikh Muqbil miongoni mwa vitabu vyake mashuhur kuna kitabu kimoja kinaitwa Majmu'atu Rasail Ilmiya. Yani ndani yake katika kitabu hichi kuna rasail ilmiya ziko nne, ziko tano. Ya kwanza ni shari'atu salati fi ni'ali, sheria ya kuswali na viatu. Akasema katika mlango huu maelezo yafuatayo kwa ufupi tu. Anasema shubahu almunkarina lisalati fi ni'ali. Shubahu akusudia shubha ya wale wanaopinga kuswali na viatu msikitini. Lilmunkarina lisalati fi ni'ali shubahun la buda min alkalami alaiha hatta yataddaha alhaqu insha Allah. Anasema wanaopinga swala hili la kuswali na viatu katika misikiti hakuna budi, lazima tuseme mpaka haki ibainike insha Allah katika jambo hili. Ashubhatul ula, shubha yao ya mwanzo ni hii, innal masajida kad zuyinat wa furishat, kwamba misikiti katika zama zetu za sasa imepambwa na imetandikwa mabusati. Walaysat kalmasajidi ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni tofauti na ile misikiti katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hoja ambayo tulioiona katika wanazuoni wote. Al-Albani rahimahullahu alizungumzia hilo, misikiti kwa sasa imetandikwa mabusati, mazulia. Ibn Baz amezungumzia hilo, Lajna imezungumzia hilo. Kwa hiyo hakuna haja sasa watu kuswali na viatu. Sasa Sheikh Muqbil anaijibu shubha hii, faljawab, anasema jawabu lifuatalo: anna alkhaira fima kana alayhi an-nabii sallallahu alayhi wasallam walau baqiyat almasajidu ala ma kanat alayhi fi asri an-nubuwa lakana khaira. Anasema khairi ambayo ilikuweko katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau ingebakia msikiti hii ya leo kama ilivyokuwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ingekuwa ni khairi zaidi. Kivipi? Ni kwamba kuna haja gani ya kutandika mabusati na mazulia ya kifahari?
Wangeliweka tu watu vitu simple kwa ajili ya kwamba wasipate ile hali kama labda chini kuna mchanga, jua kali na mvua na matope. Wa amma zukhrfatil masajid wa tazyinuha, ama kwa hakika kuipamba misikiti na kuifakharisha kwa mapambo, faqad urida annahyu anhuma, kuna mapokeo yaliokuwa sahihi kabisa, mambo haya yamekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatoa hadithi ambayo ameitoa Imam Abu Daudi na vile vile Imam Ibn Majah na Imam Ahmad, hadithi ya Anas bin Malik radhiallahu anhu qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la taqumu saa, hakitosimama kiyama, hatta yatabaha an-nasu fil masajid, mpaka itafikia hatua ile ambayo watu wanafaharishana katika misikiti. Kufaharishana maana yake nini? Ni kwamba mtu anajigamba, msikitini kwetu bwana kiboko. Kiboko nini? Yani ukiingia ndani ya msikiti ilo zulia lake tandika ulale. Nyewe unaingia pale msikitini ukikanyaga mpaka nyayo zinauma. Msikiti gani ule? Msikiti wetu kiboko bwana. Yani mukayifu uliokuwemo ndani, air condition uliokuwemo ndani, inabidi lazima utafute blanketi au jaketi, si mchezo. Mkaifu gani hizo mnazoweka nyinyi? Mkaifu zenyewe za Kichina ovyo. Sasa hali hii ndiyo ambayo watu wanavyokwenda katika misikiti yetu. Sasa kiama hakitosimama mpaka watu wafikie hatua ya kufaharishana katika misikiti. Na katika riwaya nyingine, naha an yatabaha nnasu bil masajid, Bwana Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza watu kufaharishana na misikiti yao. Qala Sanani, amesema Imam Sanani rahimahullah katika kusherehesha hadithi hii, anasema ya kwamba qala al-Mahdi fi al-bahri inna at-tazyin al-haramaini, amesema huyu mwanachuoni al-Mahdi katika kitabu chake cha Bahri, ama hakika kupambwa kwa al-haramaini. Al-haramaini akusudia msikiti wa Mtume Madina na msikiti wa Makka. Anasema lam yakun bira'yi dhi hilli wa akdi, jambo hili halikuwa ni rai ya wale watu wenye mawazo, wenye busara, wenye elimu, halikuwa ni rai yao hiyo. Wala sukutu ridha, wala kwamba kule kunyamaza kwao kwamba wameridhia. Yani minal ulama, kule kunyamaza kwao kwamba wameridhia, bali wa innama fa'alahu ahli duwalu aljababira min ghairi muadhinatu li ahadi min ahli alfadli, lakini watawala ambao watawala hao walikuwa wao ndio wameshika dola, wakafanya kwa nguvu zote za kiutawala, wakaipamba misikiti na ikawa wanazuoni wamebakia kimya, na watawala hawa hawakutaka ushauri kwa wanazuoni kwamba je, tuipambe misikiti kwa maana tuweke manakshi na vitu vingine kama hivyo, minara na vitu vingine. Kwa hiyo yaonesha zaidi ya kwamba misikiti mingi inajengwa katika mtazamo huu, ni kwamba mtu mfadhili ataka kujenga msikiti, ye ajenga kutokana na uoni wake. Kwa hivyo anampa engineer, yani civil engineering, anamchorea ramani ya msikiti, anamwambia nataka msikiti huu wewe. Kwa hiyo anachora anachora anachora, tajiri anaridhika na ramani ya msikiti ule, lakini ramani ya msikiti ule hapelekewi mwanazuoni shekhe, akaambiwa kwamba shekhe, we ramani ya msikiti wetu ni huu, hemu iangalie, je, kuna isijekuwa kuna tatizo lolote katika masala ya kisheria. Na tukisema ramani, ndugu zangu Waislamu, hatukusudii labda misikiti mikubwa mikubwa, hata misikiti ya kawaida. Misikiti ya kawaida ni kwamba mtu mfadhili anacho ajenga tu msikiti. Miongoni mwa matatizo kama haya yanapotokezea ni hivi, namna tunaposwali hapa inabidi tuzikwepe nini? Nguzo. Sasa kama mfadhili anamshirikisha mwanachuoni juu ya ujengaji wa msikiti, mwanachuoni anasema bwana, kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume SAW salam kwamba tusiswali baina nguzo, bora hizi nguzo mwambie huyu civil engineer azipunguze, achore mchoro ambao msikiti utakuwa ziko nguzo lakini sio kiasi hicho, maguzo hivi.
Nguzo hivi. Kama mfano, kama mtu ashaye kuswali msikiti wa Kitumbini, mshaye kuswali nyewe? Hem niangalie yale maguzo yalivyo. Yaani nguzo moja sasa kama ingeshirikishwa alim ingesema nguzo hizi bwana. Kwa hiyo cha msingi tunataka kukieleza, Sheikh Muqbil bin Hadi rahimahullah yeye apinga, anasema bwana watu wanaweza kuswali na viatu katika misikiti iliyotandikwa mazulia hata kifahari. Ni rai ambayo ilikuwa tu, yani ni rai tu wanazuoni wamezungumza, lakini katika mtazamo wa kisheria basi hakuna ya kukataza. Na shubha ya pili anasema Sheikh yani Muqbil, وربما استدل بعضهم بقوله سبحانه وتعالى آمرا لموسى عليه السلام, ni pale Musa alayhi salam alipomwamrisha Nabii Musa alayhi salam katika surati Taha aya nambari 12, fakhla'na alayka innaka bilwadi almuqaddas tuwa, ewe Musa vua viatu vyako, hivi sasa uko katika bonde takatifu hili linaitwa Tuwa. Sasa baadhi ya wanazuoni wakaichukua aya hii kuonesha kwamba ukiingia msikitini unaingia mahala patakatifu, basi vua viatu vyako. Anasema shekhe, wa hadha istidlalu fi ghayati min al-bu'd, ama dalili hii iko mbali mno. Na warahimahullahu Ibn Mas'ud radhiallahu anhu idh yaqulu li Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, Ibn Mas'ud safari moja alimwambia Abu Musa al-Ash'ari lamma ammahum, wakati alipokuwa Abu Musa al-Ash'ari akiwasalisha masahaba wenziwe, fakhala'ana alayhi, Abi Musa akavua viatu vyake, akamwambia Ibn Mas'ud, Abu Musa al-Ash'ari, vipi, lima khala'tana alayka, kwa nini umevua viatu vyako? Abalwadi al-muqaddas anta, je, uko katika bonde takatifu? Yani Musa aliambiwa avue viatu vyake kwa sababu yuko katika bonde takatifu. Sasa na wewe Abu Musa al-Ash'ari nakuuliza na kuona unavua viatu, je, uko katika bonde hilo la takatifu? Almuhim, qala Abu Muhammad bin Hazm rahimahullah fi kitabihi Al-Ihkam fi Usul al-Ahkam wa min shara'i Musa alayhi salam, na katika sheria za Musa alayhi salam ile kauli ya Allah alipomwambia fakhla na alayka fa innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa nahnu la nakhla ni'alana fil ardi almuqaddas, ama sisi hatuvui sheria yetu viatu katika ardhi takatifu. Kwa hiyo hii vile vile sio hoja kwamba mbona Nabii Musa aliambiwa avue viatu vyake katika ardhi takatifu, na sisi msikitini ni moja katika sehemu takatifu, kwa hiyo na sisi tuvue. Hii ni hoja ambayo ilikuwa ni sheria za watu wa zamani zilizopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuja na sheria yake ambayo ilikuwa yenye ukamilifu kabisa. Almuhim, hii ilikuwa tu nataka uwe broad minded katika suala hili la vipi mtu kuingia na viatu msikitini kusali navyo. Sasa wewe mwenyewe utaangalia katika hoja hizo za mashekhe wawili jinsi walivyokuwa wameeleza hoja. Naam, tunaendelea na hadithi inafuatia hapo mbele katika kitabu chetu. An Abi Hurairah radhiallahu anhu, kutoka kwa Abi Hurairah radhiallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la yamshianna ahadukum, asitembee mmoja wenu, fi na'lin wahidatin, na kiatu kimoja, moja katika mawili, ima liyun'ilhuma jamia, avivue vyote cha mguu wa kulia na kwa kushoto, au liyuhfihuma jamia, au avivae vyote. Hadithi hii ni hadithi sahihun, akhrajahu Imam Bukhari na vile vile Imam Muslim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametoa muongozo juu ya uvaaji wa viatu kivipi? La yamshianna ahadukum, asitembee mmoja wenu fi na'li wahidin, amevaa kiatu mguu mmoja, ima liyun'ilhuma jamia, avivue vyote mguu wa kushoto na kulia, au liyuhfihuma, au avivue jamian vyote. Utamkuta mtu, sijui kama mshae kuona mtu amekwenda njiani pa mara kaa kiatu chake kimekatika. Sasa anachokifanya anakivua kile kiatu kimoja kilichokatika, alafu atembea na kiatu kimoja mguu mmoja kile kizima. Si kama mshawaona watu namna hiyo. Nini anaona, bwana itakuwaje, basi acha nitembee nacho hichi kimoja na hichi nakipeleka kwa fundi. Mtume anasema hapana, ima vaa vyote, ima vivue vyote, kwa lengo la kwamba hali hii mtu asije akajishabihisha na shetani. Katika baadhi ya sharhi nimeona ya Al-Albani rahimahullahu akasema kwamba uvaaji huu wa viatu, yani mguu mmoja na mguu mwingine hakuvaa, anasema wal hikmatu fi hadha an-nahyu an tashabbaha bishaitani. Hikma ya katazo hili ni kwamba watu wasijishabihishe na shetani. Faqad sahha fi baadhi alhadithi fi turuq alhadith, imesihi katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume صلى الله عليه وسلم anasema inna shaitana yamshi fi na'li wahida, shetani huwa atembea na kiatu cha mguu mmoja. Kwa hiyo maana Mtume صلى الله عليه وسلم akakataza ya kwamba masitembee mmoja wenu na kiatu cha mguu mmoja peke yake, ima akivue vyote au avivae vyote. Naam, hadithi inafuatia hapo mbele, an Jabir, kutoka kwa Jabir, ana nabiy sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam naha, amekataza an yakula, amekataza mtu kula, yani rajulu, yani mtu amekataza mtu kwa maana asile bishimali hii kwa mkono wake wa kushoto, au yamshi fi na'li wahidat, au kutembea na kiatu kimoja. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Abi Hurairah radhiallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema. Naam, hadithi hii ni sahihi, iko katika Sahihi Muslim na vile vile katika Musnad ya Imam Ahmad inapatikaniwa hadithi hii. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Abi Hurairah, kutoka kwa Abi Hurairah anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, hakika bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha ntaala ahadukum, anapovaa viatu mmoja wenu, falyabda bilyamini, na aanze kuvaa mguu wa kulia. Idha ntaala ahadukum, anapovaa viatu mmoja wenu, falyabda bilyamin, na aanze kuvaa kwa mguu wake wa kulia. Wa idha nazaa, na anapovua viatu, falyabda bishimali, aanze kuvua viatu kwa mguu wa kushoto. Kwa nini? Iwe faltakun alyumna, iwe mguu wa kulia, au walahuma tunal, ni wa mwanzo kuvaliwa viatu, wa akhiruhuma, na mguu wa kulia huo huo uwe ndio wa mwisho katika miguu hiyo miwili, tunza, yani kuvuliwa kwa viatu. Bimaana ya kwamba ukitaka kuvaa viatu anza na mguu wa kulia, itakuwa ni wa mwanzo, na ukitaka kuvua viatu anza kuvua kwa mguu wa kushoto. Kwa hivyo na maana mguu wa kulia utakuwa ni wa mwisho kuvua. Hadithi hii ni hadithi ambayo sahihun, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi inafuatia hapo mbele, an Aisha, kutoka mama Aisha radhiallahu anha, qalat, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuhibu tayammun, akipendelea sana upande wake wa kulia, mastataa, yani kwa kadiri anavyoweza mambo yake yote alikuwa ana kulia kulia. Mfano fitarajulihi, katika kuchana nywele anaanza kulia, watanaulihi, na katika kuvaa viatu kama tulivyoona riwaya iliyopita, watuhurihi, na katika kutia udhu. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, an Abi Hurairah anhu, hadithi hii ni sahihun, ambayo nafikiri tulisoma mwanzo wa kitabu hichi. Hadithi ya mwisho katika mlango huu, an Abi Hurairah anhu qala, amesema kana linali Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qibalani. Nafsul kalam hii tushazungumza sana katika mwanzo mlango huu. Hadithi ya mwanzo Anas aliulizwa kaifa kana na'lu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, viatu vya mtume vilikuwaje? Akasema lahuma qibalani. Kwa neno hili halina haja tena kulifasiri tena. Anasema Abu Huraira kwamba viatu vya mtume vilikuwa na qibalani, wa Abi Bakar, na vile vile viatu vya Abu Bakar bin Siddiq vilikuwa na kanda mbili, qibalani. Wa Umar, na vile vile viatu vya Umar vilikuwa na kanda mbili. Wa awwalu man aqada aqdan wahidan Uthman, na wa mwanzo ikawa sasa Akatoa kwenye ule mfumo wa kanda mbili ikawa kanda moja, ni Uthman bin Affan